Hivi unajua unaweza kuishi na mke wako kwa miaka 3, kwa miaka 5, na wakati mwingine unaweza ukaishi naye hata miaka 7, lakini ukawa hujamfahamu vizuri. Wanaume, kuna nyakati mbili kubwa ambazo zitakufanya wewe umfahamu mkeo hasa ni mtu wa namna gani. Nyakati ya kwanza ni nyakati ambapo wewe umeshuka kiuchumi, na nyakati ya pili ni wakati ambao mwanamke wako ameinuka kiuchumi. Yaani kuna namna ambavyo pengine wewe umemtengenezea fursa akainuka, au kuna namna ambavyo yeye mwenyewe ameinuka kiuchumi. Katika hizo nyakati mbili, hapo ndipo mwanamke ana uwezekano mkubwa sana wa kukuonyesha tabia zake halisi na ukamfahamu. Wanaume wengi sana walijikuta wakiishi na wake zao kwa kipindi cha miaka kadhaa, wakawa wanaona wamewafahamu wamemaliza, lakini wakaja kushtuka kuona wake zao wameonyesha vitu tofauti baada ya wao kushuka kiuchumi au baada ya wanawake kuinuka kiuchumi. Wanaume wengi sana walipitia vipindi vigumu sana vya kudharaulika na wake zao wakati wameshuka kiuchumi. Wanawake wengi sana kipindi wanaume wameshuka kiuchumi huwa wanabadilika, wanakuwa sio wao tena. Na tena usiombe wewe mwanaume ukawa umeshuka kiuchumi na kwa bahati nzuri yeye ameinuka. Hapo ndipo mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kukuonyesha yeye ni nani. Na hapo ndipo wanaume wengi sana wanapokujaga kushtuka kwamba ha, kumbe miaka yote hii nilikuwa naishi na mke wangu, kumbe yuko hivi. Tabia za wanawake wengi sana huwa hazidhihiriki mapema wakati mna maisha mazuri. Huwa hazidhihiriki mapema kipindi yeye hana chochote. Wakati mwingine mwanamke huwa anakuwa mstaarabu, mwenye heshima, mwanamke ambaye anakusikiliza kiasi kwamba unaweza ukakaa kwa watu ujisifie kwamba mimi katika watu ambao walibahatika, mimi nilibahatika. Lakini ukaja kusurprise baada ya wewe kushuka kiuchumi au baada ya yeye kuinuka kiuchumi. Wanawake wengi sana huwa wanakuwa na mabadiliko. Dharau huwa zinaingia, viburi na jeuri huwa zinakuwa juu kipindi ambacho wao wameinuka kiuchumi. Na wakati mwingine sio kwamba anakuwa amejipambania yeye mwenyewe kuinuka. Hata wewe ukiwa ndio mtu uliyemsaidia kuinuka akafika level fulani, anaweza akaanza kukudharau vizuri kabisa. Na usiombe katika kipindi hicho yeye ameinuka wewe ukawa umeshuka. Mambo utakayoyapitia hutaamini kama huyo ni mke wako. Kuna baadhi ya wanaume wengi sana wanadharaulika katika nyumba zao leo hii kwa sababu wameshuka kiuchumi. Mtu unakuwa na mke wako, badala ya kukutia moyo katika kipindi unachokipitia, mke wako anakuwa na yeye ni mmojawapo ya kuwa mtesi, yani anakuwa ni mtesi kwako. Badala hata ya kukutia moyo kwamba mume wangu umepoteza, kesho utanyanyuka, kesho utapata, anakuwa mtesi. Mimi nilishapokea kisa cha kaka mmoja ambaye alisema baada ya kushuka kiuchumi, kwa bahati mbaya alijikuta ameingia madeni kwa sababu ya hali yake ya kiuchumi ilimshinda, akawa ameingia madeni. Anakwambia mpaka mke wangu alikuwa anasema mimi ni tapeli. Yaani mke kabisa ndani ya nyumba anamwambia wewe mume wangu ni tapeli, kitu chochote kile huwezi kuendesha maisha yako bila utapeli, yaani wewe umepoteza. Fikiria wewe kama mwanaume, mke wako anakwambia maneno kwamba wewe umepoteza. Huyo kaka aliniambia, alisema katika maneno ambayo yalinifanya nijisikie uchungu na maumivu makali sana moyoni mwangu ni kauli ya mke wangu kuniambia mimi nimepoteza, akimaanisha siwezi kuinuka kwa namna yoyote. Kuna vitu vinaumiza sana kwenye maisha yako, hasa unapogundua yule mtu uliyekuwa ukimpambania siku zote kwenye maisha yako anaanza kukuona wewe huna thamani kwenye maisha yake kwa sababu tu umetetereka. Kwa sababu kutetereka ni hali ya kimaisha ya kawaida kabisa ambayo asilimia kubwa sana ya wanaume wanapitia, sio wewe tu. Ni wanaume wengi sana wanapitia hiyo hali. Lakini inakuwa ni vigumu sana wewe kuvuka katika kipindi hicho ukiwa vizuri kama utakuwa na mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako. Unapokuwa na mwanamke ambaye anaanza kukupa maneno ya kukushusha, akikuonyesha huwezi kujipambania wala kuinuka kwa namna yoyote, ni mtu ambaye anaongeza maumivu ndani ya moyo wako. Fikiria mke wako anakwambia wewe umepoteza, akimaanisha huna chochote, huwezi kunyanyuka hapo ulipo. Ni kama vile anaongea na mtu ambaye pengine anaumwa, hawezi kupona katika ugonjwa alionao. Hali ya kiuchumi, misukosuko ya kiuchumi, kuanguka ni sehemu mojawapo katika safari ya maisha. Mwanaume yeyote yule anaweza kapitia. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama wewe ni mwanaume ambaye uko kwenye hali hii leo hii, unadharaulika na mwanamke, mwanamke anatumia udhaifu wa wewe kushuka kiuchumi kama fimbo ya kukuchapia wewe. Naomba nikwambie, Maneno mengi ambayo mwanamke anaongea katika kipindi hiki ni maneno ambayo yeye anajaribu kukuonyesha uhalisia wake, yeye ni mtu wa namna gani. Haimaanishi ni kweli wewe umepoteza, haimaanishi ni kweli wewe hujiwezi, haimaanishi kwamba kweli wewe huwezi kuinuka. Na katika kitu kitakachokufanya wewe urudi nyuma zaidi ni wewe kuconcentrate kuyasikiliza maneno ya huyo mwanamke na kuyaamini. Unajua ni kweli huyo ni mtu uliyekuwa ukimpenda, lakini ikifika kipindi ikianza kukuongelea maneno ambayo unaona wazi yanakuumiza kila wakati, ifike mahali hata wewe ujiambie tu, huyu mwanamke anaongea hivi kwa sababu amekengeuka, lakini hamaanishi kwamba mimi sitoinuka, kwa sababu huyo mwanamke sio Mungu. Yeye ni mtu tu ambaye anaongea na yeye anaongea kile anachojisikia. Na mara nyingi baadhi ya wanawake huwa wanaongea haya maneno mabaya kwa waume zao, maneno machafu, kauli mbaya, ni kwa sababu wanakuwa na usaliti. Kuna mwanaume mwingine yeye anakulinganisha naye na ndio maana anakwambia wewe umepoteza. Mwanaume, kipindi wewe umepoteza, hiyo ndiyo nafasi pekee ambayo mwanamke huwa anaitumia kuonyesha tabia yake. Kwa hiyo usije ukajisahau kipindi mwanamke anakuonyesha tabia zake halisi, wewe unapokuwa umeshuka kiuchumi, usije ukajisahau unaporudi kwenye nafasi nzuri ukaamini kwamba upendo utakuwepo. Shikilia sana yale matendo ambayo mwanamke anakutendea unapokuwa huna kitu au yeye anapokuwa na kitu. Ule ndio uhalisia wa kweli na tabia zake za kweli. Baadhi ya wanaume wamejikuta ni watu ambao wanapambana kujidhihirisha kwamba wao bado ni wanaume kwa wanawake ambao wanawadharau kwa sababu wameshuka kiuchumi. Watu wanafanya vitu vingi sana kutaka kuwadhihirishia wale wanawake kwamba hapana, bado mimi nipo vizuri, naweza kuhudumia familia. Lakini unakuta mwanamke anapambana sana kukushusha wewe, kukuonyesha kwamba wewe huna thamani yoyote na umepoteza katika maisha yako. Katika kipindi unapitia hali ya mwanamke kuamua kuanza kukudharau kwa sababu anaona umepoteza, usije ukaingia kwenye mtego wa kuendana na maneno yake kwamba unataka kushindana. Yeye akiongea maneno ya kukushusha, wewe unatamani kupambana kuonyesha vitendo kwamba uko vizuri, utaanguka. Ifike tu mahali vita nyingine wewe kama mwanaume ukubali tu kupoteza, kwa sababu kitu unachokuwa unakipitia kiuhalisia kinaonekana ni kitendo cha maumivu sana, lakini ni kitu kizuri sana kwa sababu unabahatika sasa kumjua huyu mtu ni mtu wa namna gani. Kabla hujakaa na yeye kwa muda mrefu unakuwa umeshafahamu kumbe mimi siko na mtu sahihi kwenye maisha yangu. Kipindi ambacho wewe umeanguka, yule mwanamke atakayevumilia, atakayesimama na wewe, atakayekutia moyo na ambaye ataendelea kukuonyesha wewe ni mtu wa thamani, hata kukatia tamaa, huyo ni mwanamke ambaye ataonekana amevuka katika mtihani huo kwamba huyu ni mwanamke mzuri kwenye maisha yangu, hata kesho na kesho kutwa anaweza akaendelea kunisimamia hata nisipojiweza. Unajua, nikwambie kitu kimoja mwanaume, unapokuwa na mwanamke ambaye hawezi kukuthamini wewe usipokuwa na kitu, usije ukafikiria kwamba nikitafuta kitu huyu mwanamke atanithamini. Kwa sababu leo hii wewe utapambana kwa sababu wewe ni mzima, lakini kaa chini ufikirie kwamba hivi kesho, kwa mfano, kwa bahati mbaya nikakutana na changamoto yoyote ya kiafya, maybe mimi ni mtu wa kukaa tu, nahitaji kuhudumiwa, nahitaji kusaidiwa kwenye kila kitu. Je, huyu mwanamke ataweza kusimama na mimi? Ikiwa tu hali ya kiuchumi yani umetetereka tu kiuchumi, hujakatwa mikono, hujakatika miguu, sio kwamba wewe sasa hivi umekuwa huna uwezo tena wa kwenda kutafuta. Ameonekana kabisa kukukatia tamaa mazima. Sasa vipi siku ukiwa umepitia changamoto ya kiafya, changamoto ambayo inakulazimisha kulala kwa muda mrefu, huwezi kufanya chochote kwa sababu unapitia changamoto ya kiafya. Je, huyo mwanamke atakuwepo kwenye maisha yako? Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, hizi nyakati mbili hakikisha unazitumia kwa faida. Zinapofika kwenye maisha yako, hicho kipindi usikitumie kujiona wewe sio mwanaume, kitumie kushukuru kwamba asante, at least hata nimepitia hiki nikajua huyu ni mtu wa namna gani. Unajua wewe mwanaume, kupoteza ni sehemu ya maisha, kuanguka. Kwa sababu tukisema kupoteza inamaanisha huna uwezo wa kutafuta tena. Tuseme kuanguka, kurudi nyuma ni sehemu ya maisha yako wewe kama mwanaume. Wanaume wengi lazima mpitie hizo hali, na hizo hali ndio huwa zinasababisha nyinyi kujua mko na watu sahihi kwenye maisha yenu ama la. Sijui kama unanielewa. Na pia kipindi mwanamke ameinuka kiuchumi, kuwa makini sana kumwangalia vitu anavyovitenda, kwa sababu pale pia huwa anaonyesha uhalisia wake. Ukiangalia kiundani sana utagundua wanawake wengi sana huwa tunawaheshimu wanaume, tunakuwa wanyenyekevu, tunakuwa watiifu pale tunapokuwa hatujiwezi, tunapokuwa watu wa kuhitaji mahitaji fulani. Lakini baada ya kuona tuna uwezo wa kujisimamia, tuna uwezo wa kufanya hiki na kile, wengi sana huwa tunabadilika na kuanza kuonyesha tofauti kubwa sana, kwa sababu tunaona sisi tunaweza kufanya kila kitu kwenye maisha yetu.
Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, mwanamke ukimuinua kiuchumi ukaona ameshaanza kukudharau wewe, usikivu umekuwa hakuna, ameanza kujiamini, kauli za kuvunja ndoa zimekuwa mbele. Yaani yeye kitu kidogo tu anakwambia bwana kama vipi tuachane, mimi nianze maisha yangu upya, mimi nipambane mwenyewe. Wakati mwingine anakwambia ni bora ukae bila ndoa kuliko kuwa na mwanaume ambaye ni mzigo. Hususan unakuta kipindi hicho labda ulimpambania, ulimfungulia biashara, ulimpa mtaji, akainuka. Matokeo yake ameinuka, ameanza kukuona wewe hufai baada ya wewe kuwa umepoteza upande wako. Kipindi hicho inatakiwa wewe ukitumie kuelewa kwamba huyu sio mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo mimi nakwambia tu ukweli, unaweza kukaa na mwanamke kwa kipindi kirefu sana kwenye maisha yako lakini usimfahamu vizuri. Ukaja kujua uhalisia wake baada ya wewe kushuka kiuchumi au baada ya yeye kuinuka kiuchumi. Na hapo ndipo wanaume wengi sana wanapokujaga kupitia kipindi cha maumivu makubwa, kwa sababu matarajio waliyoweka kwa wake zao yanaenda ndivyo sivyo. Hakuna kitu kinamuumiza mtu kama anapotarajia mema kutoka kwa mtu fulani, alafu anagundua huyo mtu baada ya kupata hayo mema amegeuka. Yaani wewe unamtarajia mtu kwamba atakuwepo kwenye maisha yangu, huyu ananipenda, na wewe unamtesekea, unampambania, imefika siku umetetereka, anaanza kukuonyesha huna maana. Unaanza kujifunza kwamba ina maana huyu mwanamke kumbe alikuwa ananithamini baada ya kuwa mimi nilikuwa naweza kutoa kitu fulani kwenye maisha yake. Kwa hiyo nikishindwa kutoa kitu fulani kwenye maisha yake, mimi sio mtu wa thamani tena kwenye maisha yake. Ni vitu vinavyoumiza sana kiukweli. Nimesikia story moja kutoka kwa kaka fulani ambaye amenipa kisa chake. Kiukweli ni kitu cha kuumiza sana. Yeye amesema alipitia kipindi kibaya sana kiuchumi. Akawa ametetereka, maisha yake akawa yamerudi nyuma, alikuwa na kazi akawa amepoteza kazi. Kwa hiyo akawa na struggle tu, ana henya henya tu mitaani. Ikafika kipindi akauza mpaka nyumba waliokuwa akiishi. Lakini akasema katika kipindi hicho hicho cha ugumu niliuza ile nyumba kwa sababu kulikuwa kuna matatizo fulani yalikuwa yananikabili. Nikauza ile nyumba ili niende kutatua yale matatizo yanayonikabili. Lakini baada ya hapo nikasema siwezi kuishia hapa. Nikapambana, nikatafuta ka kiwanja, nikasimamisha vyumba viwili kiasi kwamba tusikose hata pa kulala. Lakini mke wangu alianza kunidharau kwamba mimi ni mwanaume suruali, wenzangu hawako kama mimi, mwanaume gani ninauza mpaka nyumba. Yaani maneno yalikuwa ni mengi sana. Mwanamke akawa anamwambia wewe umepoteza, huwezi chochote. Kwa hiyo maisha aliyokuwa akiishi yalikuwa ni magumu. Anasema ikampelekea pressure na mihemko. Mwanaume akapambana haraka haraka, akajenga nyumba ikasimama. Sio kwamba ana hela, pesa hana, kwa sababu ilibidi hizo pesa anazopata ajijenge kwanza. Akaanza kupambana kudhihirisha uwezo wake kwa mwanamke. Matokeo yake akapambana, akajenga ile nyumba haraka haraka. Anakwambia nikaanza hadi kukopa vitu kwa watu wangu wa karibu, naenda hardware, nakopa vitu, nakopa vitu, nasimamisha nyumba. Mwisho wa siku nimefunika mpaka nyumba yenyewe. Nimeshaifunika, imeisha kila kitu, lakini siwezi kumalizia vitu vingine kwa sababu hali yangu ya kiuchumi sio nzuri. Na pia nimeshakuwa na deni kubwa sana kwa sababu nilikuwa napambana kuendana na mihemko ya mwanamke kwamba asinione mimi ni mwanaume suruali. Matokeo yake anakuambia sasa hivi nimekuwa ni mtu wa madeni, nadharaulika na mke wangu, mke wangu anaondoka nyumbani pasipo kuniaga na anarudi muda anaojisikia. Na watu wakija kunidai pale nyumbani, anasimama upande wa yule aliyekuja kunidai. Anamnyamazisha yule, anamtuliza yule, lakini sio kwamba awe upande wa mwanaume. Anakwambia mimi mtu anaweza akaja kunidai, ndio sikatai nadaiwa, lakini kuna mtu mwingine anakuja kwa kukudhalilisha. Anakuja pale anaanza kuongea lugha mbaya, anakutukana na kuongelea kauli mbaya. Mwanamke badala awe upande wako kukutetea, mwanamke anakuwa upande wa yule mdeni aliyekuja kukudai. Anasema naona dunia nzima imenigeuka. Na kibaya zaidi anakwambia mimi mke wangu ashafanya manipulation kwenye familia zote mbili, mimi sisikilizwi. Yaani mwanamke anasikilizwa kwao na kwa wakwe. Yule kaka anakwambia sina pa kushika, niko mwenyewe. Nikipiga simu kwa mama yangu nimuelekeze kitu, anasema hapana, wewe hujui, umepata mwanamke sahihi, mwanamke anayekuvumilia na bado unafanya mambo ya kijinga. Mama hampi nafasi ya kumsikiliza, dada zake hawampi nafasi ya kumsikiliza. Anadai yeye kila wakati amekuwa akipokea maneno ya kushambuliwa kutoka pande zote. Anashambuliwa na wazazi wake, anashambuliwa na dada zake, anashambuliwa na wazazi wa mke, anashambuliwa na mke mwenyewe. Anasema imefika kipindi nimekata tamaa, naona kabisa mimi nimepoteza kweli. Namuuliza una umri gani? Mtu anasema nina umri wa miaka 35. Miaka 35 bado hujapoteza. Lakini maneno ya mwanamke yamemchoma, maneno ya mwanamke yamemvunja nguvu. Imefika mahali anasema ni mimi kweli najiona siwezi chochote. Nikiangalia maisha yangu kweli naona nimepoteza, siwezi kupambana na wala siwezi kutoka hapa nilipo. Ni vitu vya ajabu sana kuona Mtu uliyekuwa ukimpambania maisha yako yote, imefika kipindi wewe zamu yako umepoteza, umetetereka, anakuwa mtesi wako, anakuwa adui yako. Na kibaya zaidi, sio awe adui yako yeye binafsi, anatafuta na wazazi pia. Anakutengenezea uadui kwa wazazi, hakuna anayekusikiliza, hakuna anayekusaidia. Nilijaribu kumsikiliza yule kaka na nikagundua kwa nini baadhi ya wanaume huwa wanachukua maamuzi mabaya kwenye maisha yao. Ni kwa sababu wanakosa watu wa kuzungumza nao. We fikiria, inafika kipindi mpaka mama yako mzazi hakusikilizi wewe, anamsikiliza mke wako. Dada zako hawakusikilizi wewe, wanamsikiliza mke wako. Mama mkwe wako hakusikilizi wewe, anamsikiliza mke wako. Baba mkwe wako hakusikilizi wewe, anamsikiliza mke wako. Yaani wewe ni kama vile unakuwa ni mkosefu. Na unajua wazi mimi kosa langu kubwa ni kutetereka kiuchumi. Ni vitu vibaya sana na ni vitu vinavyowaumiza sana watu. Mimi nakwambia mwanaume, katika hizi nyakati mbili, nyakati ambayo wewe umeshuka kiuchumi na nyakati ambayo mwanamke amepanda kiuchumi, jitahidi sana kuangalia tabia ambazo mwanamke anakuonyesha. Zile tabia ambazo mwanamke anaweza kuonyesha kipindi hicho, jitahidi sana kuzishikilia kwamba sasa huyu ndiye mke wangu hasa. Asije akakudanganya kipindi ambacho umeinuka tena akakwambia mume wangu nilipitiwa, sijui shetani alinipitia. No, asilimia kubwa watu huwa wanaonyesha uhalisia wa namna wanavyokuchukulia baada ya wewe kuanguka. Watu hawatakuonyesha wanakuchukulia vipi ukiwa vizuri. Mtu yeyote yule kwenye maisha yako hawezi kukuonyesha yeye huwa anakuchukulia vipi ukiwa vizuri kiuchumi. Atakuonyesha yeye huwa anakuchukulia vipi kipindi umepoteza. Sijui kama unanielewa. Na pia kipindi mtu amepata, anavyokuonyesha wewe ni mtu una umuhimu gani kwenye maisha yake, hivyo ndivyo anavyokuchukulia siku zote. Kwa hiyo siku zingine huenda alijificha kwa sababu hakuwa na uwezo wa kuonyesha zile tabia zake kutokana na kwamba hakuwa na chochote mkononi mwake. Kwa hiyo leo hii amepata kitu chochote mkononi mwake, ndio maana imekuwa ni nafasi ya yeye kukaa na kuanza kukuonyesha tabia zake. Kwa hiyo mimi nakwambia mwanaume ambaye unapitia kipindi kigumu, usijione umepoteza kweli kama huyo mwanamke anavyosema. Chukulia yale ni maneno ya mtu ambaye amekengeuka, mtu ambaye hamuendi katika safari moja. Chukulia kwamba huyu mtu hawezi kunielewa. Inabidi ifike kipindi wewe uanze kujielewa mwenyewe, uanze kujijali mwenyewe, uanze kujiangalia mwenyewe, na pia uhakikishe unajitoa. Yaani kwenye maisha ya mtu ambaye haoni umuhimu wako, kwenye maisha ya mtu ambaye hawezi kuelewa maisha ni nini, sio mtu sahihi wa kuendelea naye wewe kwenye maisha yako. Na ndio maana narudia tena kusema, baadhi ya wanaume huwa mnajikuta mnaangushwa na maneno ya wanawake wa namna hii. Mnajikatia tamaa, hamui wapambanaji tena kwenye maisha yenu kwa sababu mtu amekwambia wewe umepoteza. Ukianza kukaa lile neno linakutesa, nimepoteza, nimepoteza, mwingine anajikuta anaingia tu kwenye kuwa mlevi wa kwenda kunywa pombe baa na kurudi nyumbani kulala tu. Anaamua kukubali kupoteza. Usije ukakubali kuua maono yako kwa sababu ya maneno ya mtu mmoja. Mtu ambaye yeye amekata tamaa yeye binafsi, amekukatia tamaa yeye, lakini wewe usiruhusu kujikatia tamaa. Mke wako akikukatia tamaa, wewe usijikatie tamaa. Maneno yake ya kejeli, maneno yake ya dharau, maneno yake ya kukutukana, hakikisha unayatumia kama fursa ya wewe kujipambania kwa hasira zote ili unyanyuke. Na baada ya hapo uhakikishe hauendelei kuwepo naye kwenye maisha yako kwa sababu sio mtu sahihi kwenye maisha yako. Sijui kama unanielewa. Vipindi ni hivi viwili, hilo usije ukalisahau. Kumbuka, tabia mtu anazokuonyesha akipata na tabia mtu anazokuonyesha ukikosa ndio tabia halisi za huyo mtu. Lakini tabia anazokuonyesha ukiwa vizuri mara nyingi huwa ni feki. Wanaume wengi sana wamekuja kuyajua haya wakiwa wamechelewa sana. Nawaambia kabisa ukweli. Kwa hiyo mwanaume, ukiona umepata nafasi ya kukijua hiki kitu kwenye maisha yako, hakikisha unauchukua ule ukweli na unaukubali. Haijalishi unauma vipi. Elewa kwamba hizi tabia mke wangu anazonionyesha kipindi amepata, au hizi tabia mke wangu anazonionyesha kipindi mimi nimeshuka kiuchumi, hizi ndio tabia zake halisi. Na zile tabia alizokuwa akinionyesha katika maisha yetu yote zilikuwa ni tabia zake feki. Sijui kama umenielewa.